Sura ya 3 kuanza na mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3 tunaanza na mstari wa kwanza. Haleluya. Tunaanza na mstari wa kwanza. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Msomaji wangu utasoma mpaka hadi 9.
Ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
na shetani pia naye amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani,
Bwana akamwambia shetani,
Bwana na akukemee ewe shetani.
Bwana na akukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu
Na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, ndiyo,
akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
mvueni hizi nguo zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako wote Yoshua,
nami nitakuvika mavazi ya thamani.
nami nitakuvika mavazi ya thamani.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani mwake.
Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake,
Wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi.
wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Naye malaika wa Bwana wakasimama karibu.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema,
akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu
Bwana majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu Yoshua,
na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu,
ndipo utakapoihukumu nyumba yangu,
nao utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kukaribia
nao utazilinda nyumba zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
kati yao wasimamao karibu. Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketie mbele yako, maana hao ni watu walio ishara.
Sikiliza sasa, e Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hawa ni watu walio ishara.
Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi.
Maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba.
Maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba.
Tazama, nitachora michoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitakuondoa, nitauondoa uovu wako, uovu wa nchi ile katika siku moja.
Tazama, nitachora michoro yake, asema Bwana majeshi, nami nitakuondoa, nami nitauondoa uovu wako. Ndiyo, nitaondoa uovu wa nchi katika siku, nitauondoa uovu wako katika siku.
Moja. Moja.
Uovu wa nchi utaondolewa siku, na uovu wako utaondolewa siku, sio mbili, ni ngapi?
Moja. Moja. Moja.
Haleluya!
Amen.
Uovu ukiondolewa kwa mtu, kifuatacho ni kuvikwa vazi la thamani.
Amina.
Na vazi la thamani. Uovu ukiondolewa, narudia tena, uovu ukiondolewa kwenye maisha ya mtu, kifuatacho ni kuvikwa mavazi ya nini? Ya thamani. Na unavikwa mavazi ya thamani mbele ya macho ya shetani. Mbele ya macho ya shetani anaona. Unavikwa mavazi ya thamani mbele ya macho ya shetani, mbele ya adui zako, mbele ya adui yako, unavikwa mavazi ya thamani. Ukisikia mavazi ya thamani, tunazungumzia mavazi ya heshima, mavazi ya heshima, mavazi yasiyofanana na mtu mwingine. Haleluya. Yamebeba utukufu.
Yaliyobeba thamani kuu ya Mungu aliye hai, yanayowakilisha utukufu wa Mungu ulio hai. Hayo si mavazi ya kawaida. Tunavishwa pale ambapo Bwana amekwisha kutuondolea uovu kabisa. Hatuvai mavazi yale yale, tunavishwa mavazi mapya yatakayofanana na utukufu wa Mungu aliye juu, yatakayofanana na heshima ya wakati wa utukufu wa pili. Biblia inasema utukufu wa pili ni mkuu kuliko utukufu wa nini? Wa kwanza. Before ulikuwa unavaa mavazi, lakini hayatafanana na mavazi utakayovishwa saa hii. Hayatafanana na mavazi utakayoendelea kuvaa kipindi hiki ambacho tayari Bwana amekupa nafasi ya kuketi karibu yake. Haleluya. Naomba uchangamke kwa sababu tunachokisahau huyu tunamjua. Haleluya. Yesu akutendee mema. Mavazi ya thamani hayawezi kupatikana kwa mtu ambaye bado hajajikabidhisha mbele za Mungu. Vazi la thamani haliwezi kupatikana wala hawezi kuvaa mtu ambaye bado hajajikabidhi kwa Mungu. Ukijikabidhi kwa Mungu, Mungu uondoa uovu wako wote, uondoa mateso yako yote, uondoa shida zako zote, zeni baadaye anakuvika vazi jipya, linaitwa vazi la thamani. Kama kuna mtu atakuwa ameokoka na akaishi kwenye wokovu, hakuna kinachobadilika, kuna question mark kwenye wokovu wake, au mahali anaponyonya maziwa au mahali anapopata malisho patakuwa pana shida. Haleluya. Mtu yeyote aliyepata wokovu na akawa kwenye madhabahu ya Mungu inayojua maana halisi ya ukombozi, maana yake ni kwamba watu wakikombolewa upewa maisha mapya, upewa tabia mpya, upewa mavazi mapya, upewa lugha mpya, nao huanza kufanana na Roho wa Mungu aliye hai. Lakini kama utaona mtu kaokoka, hakuna kinachobadilika, lugha haijabadilika, mavazi haijabadilika, hata tembea yake haijabadilika, hata ongea yake haijabadilika, ujue kabisa huyu ukombozi bado hujafanyika, anaigiza. Mtu anaweza akaigiza, anaweza akapretend kana kwamba nimempokea Bwana. Lakini waliompokea Bwana huwa hawasemi wamempokea Bwana, isipokuwa wao matendo yao yanadhihirisha kwamba wanaye Mungu ndani, wanao uwezo wa Mungu ndani. Wala hawana haja ya kujitambulisha kwa mtu kwamba nimeokoka. Wao matamshi yao yanaashiria wameokoka. Matamshi yao yanaashiria watu wamemshiba Mungu ndani. Matamshi yao yanaashiria hawa watu wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kipindi hiki ninasikia taarifa mbalimbali katika vyombo vya habari mbalimbali vinazungumza ya kwamba Mungu hayupo kama ambavyo watu wanahubiri utakatifu. Na mwingine nikasikia akisema ukihubiri utakatifu umefukuza watu kanisani. Nikasema tuhubiri nini? Wewe hubiri mafanikio, hubiri masuala ya neema, hubiri masuala ya baraka. Sikiliza nikwambie, Mungu baraka zake huzishusha mahali palipo patakatifu, mahala palipopokea neema ya wokovu. Haleluya. Neema yake Mungu anaiachilia mahala palipopokea neema ya wokovu. Yafaa nini mimi niogope kutangaza utakatifu wa Mungu eti watu hawatakuwa wengi kanisani? Hiyo haiwezekani, bora wawe watatu, japokuwa tunahitaji kuhubiri maelfu ya watu, lakini mapenzi ya Mungu yalivyo yanataka watu wabadili tabia. Mapenzi ya Mungu yalivyo yanataka watu wabadili mwenendo, wabadili tabia, wabadili mwenendo, wabadili hata mavazi yao. Hiyo ndo lugha ya Mungu. Ukimpokea yeye atakubadilisha. Haleluya. Nasema na mtu hapo. Ukimpokea yeye akafanyika kwa Mwokozi na Mkombozi, basi tabia yako ya kale haitaendelea kuwa nawe tena. Lugha zako chafu za kale hazitaendelea kuwa nawe tena, maana ndani yako kumekwisha tayari kupatikana nafasi ya Mungu kukaa. Ukishatoa nafasi, Mungu kaa ndani yangu na Mungu kaa ndani yako kweli, na wewe utakaa mbele ya nafasi uliyopewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Unahitaji nafasi.
Ukubali kujiambatanisha na Mungu mwenyewe. Ili uweze kujiambatanisha na Mungu mwenyewe, kubali ya kwamba wokovu ndio njia pekee ya kufanya wewe umkaribie Mungu. Wokovu ndio kitu pekee cha kitakachokupeleka ukawe karibu na nani? Na Mungu. Katika wokovu tunasikiliza ujumbe. Haleluya. Tunasikiliza nini? Ujumbe. Nataka unielewe vizuri. Tunasikiliza ujumbe wa Mungu ukizungumza na sisi ya kwamba watu wangu wote walioniamini mimi wakinisikiliza na wakafuata maagizo yangu, ndipo atakapopata nafasi mbele yangu. Tena huyo alikuwa anaambiwa ni mtumishi wa Mungu Yoshua. Haleluya. Aliyemtumikia Mungu kwa rekodi nzuri kabisa, lakini bado Mungu aliendelea kumwambia Yoshua, ukienenda kwa ukamilifu mbele yangu ukafuatiza yote niliyokuagiza, basi hapo ndipo utakapopata nafasi ya kusimama miongoni mwa watu wanaosimama mbele yangu, nao utakuwa miongoni mwao. Sio nitakupa mamilioni, sio nitakupa matilioni. Utakapoenenda sawa na maagizo yangu ndipo utakapopata nafasi. Anaambiwa Yoshua atapata nafasi, atakuwa miongoni mwa watu wanaosimama mbele ya nani? Ya Mungu. We imagine kusimama mbele ya Mungu tu, unatakiwa ufanye yafuatayo: fuata maagizo yake yote. Amen. Yafanye maagizo yake yote, yatekeleze maagizo yake yote, ndipo upate nafasi ya kusimama mbele za nani? Za Mungu. Hapo hujaahidiwa utapewa matrekta ya kulimia, hapo hujaahidiwa utajengewa ghorofa, utapata nafasi ya kusimama mbele za Mungu. Hebu niambie, leo anayesimama karibu na Mama Samia maisha yake ni ya ovyo? Ana njaa? Anayesimama karibu na Samia pale karibu, ana njaa huyo? Sasa ukisimama karibu na Mungu, mbele ya Mungu, una maisha kwa shako. Utakuwa na maisha ya wasiwasi. Wasiwasi zitakuwa zimeondoka. Kumbe inatakiwa tujitahidi kufanya mambo ambayo Mungu ametuamuru tuyafanye, na yale yaliyotukataza tusiyatende. Usitende yale uliyokatazwa, yatende yale ulioambiwa yafanye, ili uweze kupata nafasi ya kusimama karibu yake. Utakaposimama karibu ya Mungu, mbele za Mungu, hakika tabu na dhiki na njaa, utafanana na utukufu wa kwenye kiti cha enzi. Utafananishwa na watu waliobarikiwa kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa Mungu aliye hai. Wangapi wanaamini Mungu ni ufalme mkuu? Haleluya. Sasa wewe kama haujui Mungu ufalme wake hauchunguziki, haupimiki, na kwanza chini ya jua hakuna ufalme bora kama ufalme wa Mungu aliye hai. Wenyewe hufananishwi. Vitu vyote vina rangi na thamani ya gold au dhahabu. Vyombo ni dhahabu, sijui mabakuli ni dhahabu, vitu gani ni madhabahu ni dhahabu. Wamevaa watu vimavazi ya thamani za juu kuliko mavazi ya dunia hii. Hawezi ukafananisha. Haleluya. Kamanda Yesu alipigiwa kura, yalipigiwa kura mavazi aliyovaa. Inamaanisha hayakuwa maraporapo, yalikuwa mavazi ya maana. Wakaanza kugombaniana, anapigiwa kura. Hawa wanasema mia ngapi, hawa mia ngapi. Mavazi yale yalipopigwa mnada, mwingine aliiba. Haleluya. Tena alikuwa mtoto mdogo, alikimbia na lile vazi, lakini imeshapigishwa mnada kwa kwenda mbele. Inatuashiria nini? Palipo na utukufu wake mfalme wa wafalme aliyeketi kiti cha enzi cha juu mbinguni, palipo yeye pote panakuwa na ufalme wake na thamani yake inakuwa ya ufalme. Hesabu ya mahali ambapo Mungu amepachagua, thamani yake inakuwa, ubora wake unaongezeka. Siku yaja uliyepuzwa jana, kesho utakuwa na thamani kubwa. Siku inakuja waliokutema mate watakuja kuulizia umefika fikaje hapo. Na pia hawatakuja kilele mama, watajipanga kwa heshima na adabu.